Baada ya kunitumia ile notice ya kwenda mahakamani, na mimi nilimtafuta mwanasheria wangu akaniandikia notice, nikamjibu. Nikamwambia niko tayari kwa hizo siku 5 kwa sababu siwezi kurudisha hiyo fidia milioni 70 wala siwezi kurudi kazini.
Fidia itakiwa milioni 70.
Milioni 70.
Kama hujaingia kazini ndani ya siku hizo 5.
Siku 5. Nikamwambia niitwe tu mahakamani tukajielezee, kwa sababu mkataba alianza kuuvunja yeye. Kutokana na ule mshahara wangu ambao alikuwa anasema ananilipa, akunilipa. Hakuwahi kunilipa ndani ya mwaka mmoja na nusu. Kwenye mwaka mmoja na nusu, miezi 6 au 7 hakunilipa kabisa. Hii miezi iliyobakia alikuwa ananipa laki na nusu, laki 2. Ehe. Kwa hiyo nikamwambia tu aende, ili mali tukifika kule ndo kila mtu atajua haki yake iko wapi. Kwa hiyo na hii sababu hivyo kana mawakili wake wakazungumza, wakaona vitu havijakaa sawa, kwamba labda wakamshauri hii kitu unaweza ikakuletea labda wewe shida, yeye pengine akanipa mimi fidia. Na hata mwanasheria wangu mimi aliniambia kwamba niende tena na mimi nikafanya nini? Nikafungue mashtaka kuzidi ya kwake yeye. Kwa sababu mumo kwenye mkataba ambao alioandika kuna mtu ambaye ananyimwa likizo kwenye kazi zote unazozijua. Ndani ya mwaka mmoja na nusu lazima mtu upumzike. Na kama una mkataba na mtu lazima umwekee kiinua mgongo. Sina kiinua mgongo na yeye chochote au NSSF hawanitambui, sitambuliki sehemu yoyote, hata leo hii naumwa hapa. Sina akiba yoyote ya kujiwekeza.
Kwa ina maana hapo bado kesi itamwangukia yeye baba.
Ehe.